Elewa hesabu hiyo ikitimia, utapiga kelele na Baba atakuwa anakuja. Haleluya!
Haleluya. Haleluya. Ninaomba kila mtu ukae, wana wa Asafu, Mungu awabariki. Kazi yenu ni njema sana sana sana. Hebu chukua daftari lako na Biblia, tujifunze neno la Mungu, alafu tupate muda wa kuomba. Kama tulivyokubaliana ni kwamba tutakuwa tunaanza ibada yetu mapema na tunamaliza mapema. Amen. Kwa hiyo ukichelewa siku nyingine, ukifika saa moja, saa moja na robo, unakutana na sisi tunatoka, tunakwenda nyumbani. Na tunafanya hivyo kwa nini? Hasa siku ya Ijumaa tutakuwa na mkesha wetu mzuri sana leo. Amen. Wale waliokuwepo kwenye mkesha wa Ijumaa nisikie makofi na vigelegele. Ndiyo. Kwa hiyo na leo tena tutakuwa na mkesha mzuri, lakini kabla hatujakesha ninataka tujifunze neno la Mungu na kisha tuombe, alafu tutakuja kumalizia maombi yetu yale kwenye mkesha. Somo letu tunaloendelea nalo ni ushirika kati ya mwanadamu na Mungu, au ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa kuanzia siku ya Jumapili tumeona ya kwamba nyakati zote, vipindi vyote tangu uumbaji, Mungu hushirikiana na mwanadamu ili kutenda kazi duniani. Na hakuna chochote kitakachofanyika duniani, nilikwambia, kama Mungu asipovaa mwili. Kwa hiyo ili kuepuka kuvaa mwili kila siku kila saa akitaka kufanya jambo, akasema ni muumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili kwamba sio kila wakati tukitaka kufanya jambo duniani uvae mwili, mara mwingine, siku nyingine kifuu, siku nyingine uvae mti, siku nyingine mwanadamu, siku nyingine vitu mbalimbali. Hayo Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, permanently akae duniani ili aitawale dunia. Na akafanya hivyo, na hata alipoamua anamtembelea mwanadamu duniani, alikuja kama mwanadamu. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18, wakati ninaseti msingi huu ili uweze kunielewa vizuri. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18. Mwanzo sura ya 18, anzia ule mstari wa kwanza. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama watu. Hebu sema watu. Watu. Sema tena watu. Na tazama watu watatu wamesimama mbele yake, naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Haleluya. Kwa mstari wa kwanza Biblia inasema nani? Bwana akamtokea Ibrahimu. Aliyemtokea Ibrahimu ni nani? Ni Bwana. Lakini Ibrahimu alipoinua macho haoni Bwana, anaona watu, tena sio mmoja, wangapi? Watatu. Jambo ambalo linasababisha ukiwa mtu wa kawaida usiyekuwa rohoni unaweza ukachanganyikiwa, ukawaona ni watu tu wamechafuka chafuka, ni watu wafupi wafupi, watu wembamba, watu ambao wanataka kupita zao njia, wana mambo yao. Abraham lakini akapewa neema kwa sababu Bwana alikuwa ameazimia kabisa, ninakwenda kumtembelea Ibrahimu. Haleluya. Kwa hiyo alipokuwa ameazimia na kwenda kumtembelea, Ibrahimu na yeye kwa namna ya rohoni akajua ya kwamba leo ni siku ya kutembelewa na Bwana. Ninaomba Mungu akupe neema ya kujua siku ya kutembelewa na Bwana kwa jina la Yesu. Kwa nini ninaomba neema hiyo? Ni kwa sababu siku ya kutembelewa na Bwana hutajua wakati mwingine. Kwa nini? Kwa sababu Bwana huja kama mwanadamu tu, kama mtu. Ndio maana nikakwambia Bwana ana mikono, ana miguu, ana macho, ana kichwa. Anaweza akamtembelea mtu akiwa amevaa mwili, sio mwili wa rohoni, ni mwili kabisa wa kibinadamu, mwili wa nyama huu. Kwa hiyo alivyokuja, in a way, kwa neema ya Mungu, Ibrahim akaona watu watatu, lakini cha ajabu kwenye mstari wa 3 anashangaza, anasema, akasema Bwana wangu, Bwana wangu huyu ni umoja. Hakusema bwana zangu, anasema Bwana wangu, ingawa anawaona watu watatu. Amewaona ni wanadamu kabisa, lakini akiangalia ndani anaona Mungu. Ninaomba Mungu akupe neema, ukiangalia mwanadamu ambaye ametumwa na Mungu uone Mungu ndani yake kwa jina la Yesu. Kumbe wanadamu wengine sasa wanapoteza vile ambavyo wameletewa, wamepoteza kile ambacho walitakiwa wakipate kutoka kwa Mungu kwa sababu ya namna yao ya kuangalia watu wanaokutana nao kwenye maisha, kwa namna yao ya kuangalia wanaowasikia kwenye maisha, kwa namna yao ya kuwatazama wale ambao wanawaelekeza mambo wanayotakiwa kuyafanya. Kwa hiyo watu wanajikuta unapoteza miujiza yako kwa sababu haukufanikiwa kumwona Mungu ndani ya mtu. Kumbe Mungu akitaka kutembea wakati mwingine duniani anatembea kama watu kabisa, kama mtu kabisa, lakini yani ni mtu anatembea, ana miguu, ana mikono, ana macho, amevaa shati lake, amechafuka, mchafu mchafu, lakini ndani ni Mungu. Kwa hiyo tunajikuta kama watu wanadamu, kuna vitu ambavyo tunavikosa kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, hatujaelewa, na wakati mwingine ni vigumu kuelewa wakati Mungu anasema na wewe. Usipoelewa wakati ambao Mungu anasema na wewe, utampoteza Mungu na baadaye unaenda kumtafuta. Wakati mwingine unakuja ibadani, Mungu anazungumza na wewe, akishamaliza kuzungumza unaingia kwenye maombi kumtafuta. Kwa nini? Kwa sababu aliyekuwa anazungumza ni mwanadamu tu, ni mtu umemzoea, anavaa, amevaa kama wewe, anakula kama wewe, anafanya kazi kama wewe, anatembea kama wewe, ana makosa kama wewe, lakini mwisho wa siku ni Mungu yumo ndani anaongea. Kwa hiyo unakuta kuna watu wengi ambao wanaomba maombi mengi sana na mifungo mingi kwa sababu ya kutokujua namna ambavyo Mungu anatenda kazi. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaomba leo nipewe neema ya kumwona Mungu aliyejificha ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo changamoto moja tulionayo duniani ni ya sisi watu wa Mungu na wana wa Mungu kumwona Mungu ndani ya watu. Kuona Mungu ukajua ya kwamba sasa hivi huyu ni Mungu, sasa hivi huyu ni mwanadamu. Kusikia sauti ya Mungu kutoka kwa wanadamu, mtu akiongea ukasema hiyo ni sauti ya Mungu, Mungu ameongea na mimi leo. Lakini changamoto ya pili ni kurespond. Tuna respond vipi unapokuwa umemwona Mungu? What do you do? Unapokuwa umemwona Mungu, unapokuwa umeshuhudiwa ya kwamba huyu ni Mungu, unafanya nini ili uweze kupata kile ambacho amekibeba Mungu? Ibrahimu alivyowaona moja kwa moja akawaonyesha ya kwamba nimewagundua, nimewajua ninyi, nimejua kwamba Mungu amejificha ndani humo, Mungu nimekuona. Akamwambia, akamuinamia, akamwambia, Bwana wangu, kama nimepata kibali ukaribie nyumbani kwangu. Lakini mwisho wa siku hao watu Walikuwa wanaenda kwa Ibrahimu anyway. Walikuwa wanataka kwenda kwa Ibrahimu. Inanipeleka sasa kwenye wakati mwingine ambako Yesu ametoka kufufuka. Wakati wanapanda wanafunzi kwenda Emmaus, na Yesu akaungana nao njiani. Wakawa wanaongea habari za Yesu, jinsi alivyoteswa, jinsi alivyopigwa, jinsi Wayahudi walivyomuua, jinsi walivyomwonea huruma, jinsi alivyoahidi ya kwamba siku ya tatu atafufuka, na jinsi walivyoambiwa ya kwamba kuna wanawake eti wamesema ya kwamba amefufuka. Yaani ni kwamba kuna watu tu fulani hivi wanajaribu kusema ya kwamba Yesu amefufuka. Sisi wenyewe hata hatujui. Kwa hiyo wanatembea, wanatembea, wanatembea. Biblia inasema Yesu akaungana nao, akawauliza, ni habari gani hizi mnazoongea, mnazosemezana wenyewe kwa wenyewe? Wakamshangaa kweli. Wanamuuliza, wewe ni mgeni hapa Yerusalemu? Huyu sio mgeni Yerusalemu, amekuja kwenu kwa lengo maalum, amekuja kwenu awasindikize, awapeleke kule mnako kwenda salama. Sasa kwa sababu hamumjui, wanaanza na kumuoji, je, wewe peke yako ndio mgeni hapa Yerusalemu? Je, haujui mambo yaliyotokea hapa? Haujui jinsi Yesu wa Nazareti alivyokamatwa akateswa? Haujui jinsi alivyogongolewa msalabani? Haujui yaliyotokea? Na wanawake kadha wa kadha waliokwenda huko makaburini wanasema eti amefufuka. Kwa hiyo Yesu akaongea nao, akaongea nao, akaongea nao. Alipofika kwenye kijiji walichokwenda, akajifanya kama anataka kuendelea. Wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, sasa hivi ni usiku, kwa nini usikae kwetu alafu ukasubiria kupambazuke, utaendelea tu na safari yako? Haleluya! Ni nani? Ni Yesu. Hawajamtambua, amegeuzwa, ameonekana mtu mwingine, amevaa mwili ambao hawakuuzoea. Na kibaya zaidi na kilichofanya wanafunzi wasimtambue Yesu ni ile kuishi bila ya kuwa na matarajio ya kumwona Mungu. Kwa wanadamu wa Kristo, wana wa Mungu, tunaishi kila wakati na hakuna mtu hata mmoja tangu asubuhi ambaye ulikuwa unatembea njiani alafu ukawa unawaza moyoni, hivi nikikutana na Mungu hapa tukasemezana naye ningemwambiaje? Haleluya. Kila mtu ananielewa ninachokisema, ya kwamba kama wana wa Mungu unaishi siku nzima hauna taraja, hautarajii kwenye kona fulani utakutana na Mungu. Kwa hiyo we maisha yako yanaenda hivyo tu, hata ulivyotoka nyumbani unakuja kanisani hauna uhakika, hautarajii, hakuna jambo ambalo umeliweka kabisa moyoni ukasema leo naenda ibadani, nikikutana na Mungu nitamwambia, kwa sababu hata ulivyokuja hapa hautarajii kama utakutana na Mungu. Na hii ni hasara kubwa kabisa kwenye maisha. Na ninataka nikufundishe, nikukumbushe, unapotoka nyumbani siku yoyote, kama ni mchana, kama ni jioni, hata kama umeamua tu nipite kanisani nikaombe, nenda kwenye nyumba ya Mungu ukiwa unatarajia kukutana na Mungu. Kilichowagharimu wanafunzi wa Yesu hata wasimuone Yesu, hawakutarajia ya kwamba Yesu anaweza akawatokea kwenye hiyo njia. Hawakutarajia kabisa. Haleluya. Hawakutarajia. They didn't think about it. Ndiyo maana hata kumwangalia vizuri hawakumwangalia, kwa sababu kama wangekuwa wanatarajia ya kwamba watakutana na Yesu, wangekuwa hata wanamchunguza chunguza kwenye mikono. Kila mtu anayekutana naye kama ni mgeni, wangekuwa wanamwangalia vizuri, asije akawa ndiye huyu alafu tukakosa kumfahamu. Hebu sema katika jina la Yesu, Baba, ninaomba unipe neema ya taraja kila wakati, nitarajie kukutana na wewe. Asubuhi nitarajie, mchana nitarajie, Jioni nitarajie, usiku nitarajie, nje nitarajie, na nyumbani kwako nitarajie kuonana na wewe kwa jina la Yesu. Kwa wanafunzi wa Yesu wameponzwa tu na ile kutokutarajia kama wangeonana na Yesu. Wamefika mpaka nyumbani, wameingia, wanamwona wa kawaida tu. Yesu wakati huo amefufuka akiwa na mwili, alikuwa na makovu kwenye mikono. Ndiyo maana alipowatokea wanafunzi wake, akakuta na Tomaso na yeye yupo. Tomaso alishakataa akasema, mpaka nitakapomuona Yesu, nitakapotia kidole changu kwenye kovu zake, ndipo nitakapoamini ya kwamba ni yeye kweli amefufuka. Tomaso amegoma ya kwamba Yesu hawezi kufufuka. Alivyowatokea anamwambia Tomaso, leta kidole chako na mkono wako uliguse kovu la misumari kwenye mkono wangu na kovu la mkuki kwenye ubavu wangu. Tomaso akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu, ninaamini. Kwa nini? Kwa sababu ameambiwa gusa makovu. Hii inamaanisha Yesu alikuwa na kovu, alikuwa nalo kabisa, ambalo mtu yoyote ungeliangalia kwa makini ungeliona kama ukiwa na taraja ya kumwona Yesu aliyefufuka. Lakini wao walikuwa wanaenda tu, wanaenda tu, habari wamezisikia, lakini bado hawaamini. Wanasema wanawake kadha wa kadha wamesema eti amefufuka. Sasa wanamuuliza Yesu, wewe ni mgeni hapa Yerusalemu? Hawakuwa wanatarajia kumwona. Na jioni ya leo nataka iwe ni maombi yangu na maombi yako ya kwamba kila siku tukiwa tunaishi kama watu wa Mungu, tutarajie kumwona Mungu kwa namna yoyote, hasa katika watu. Haleluya. Kwa maana kama Mungu anataka kukubariki atatumia mtu. Kama anataka kukuinua atatumia mtu. Kama anataka kukufanikisha atatumia mtu. Kama anataka kukufungua atatumia mtu. Lolote lile ambalo Mungu anataka kulifanya duniani atatumia mtu. Haleluya. Kwa hiyo Abrahamu akapata hiyo neema ya kujua huyu ni Mungu amejificha ndani ya hao watu. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Wenyewe hawakatai, ni Mungu lakini hakatai chakula. Ni Mungu hakatai kukaribishwa. Ni Mungu hakatai kunawa miguu, kwa sababu alikuwa anaonekana. Yaani mpaka Abrahamu anasema tukuletee maji unawe, walikuwa wanaonekana wachafu, wamepuyanga, wamepuliza vumbi huko walikotoka, hawana usafiri, hawana gari, wanatembea kwa miguu. Lakini Abrahamu anaona aliyetembea kwa miguu Mungu, mwenye mavumbi miguuni Mungu, anayetakiwa kunawa Mungu, anayetakiwa kula Mungu. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi wake, akamuhimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyeiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Anakula, lakini ni mtu anatafuna vizuri, minofu ya ndama anaitafuna vizuri, lakini mtu. Kwa hiyo kumbe, ukifika mahali kama hautarajii kuonana na Mungu, hata kama Mungu akipita mbele yako utakuwa unamwangalia tu. Lakini Ibrahim kwa neema aliyopewa na Mungu akaona watu watatu wanakuja, lakini katikati yao akaona ya kwamba kuna Mungu, ingawa Mungu alikuwa anajibu maombi yake ya kwamba tafadhali kaa ule, anakaa anakula, tafadhali unawe, ananawa. Je, Mungu anaongozwa na mwanadamu? Ndio maana nikakwambia ya kwamba kuna ushirika kati ya Mungu na mwanadamu.
Ushirika wa makubaliano na ushirika wa makusudi. Haleluya. Ya kwamba kuna jambo unatakiwa kufanya na Mungu afanye. Kuna jambo unatakiwa kulitimiza ili Mungu na yeye atimize upande wake. Ni ushirika ambao ninafanya mimi na Mungu na yeye anafanya. Nisipofanya mimi, Mungu pia hatafanya. Ndio maana nikakwambia ukiona kuna jambo halijafanyika duniani, acha kulalamika, chukua hatua, nenda kalifanye, anza kulitimiza. Haleluya. Kwa hiyo ni kama vile Mungu anapokea mashauri na orders, maagizo kutoka kwa binadamu. Nawa miguu, akanawa. Kaa chini ule, akala. Alipomaliza kula sasa, wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwako nyuma yake. Sara kumbe ametengeneza chakula, watu wanakula, akaenda kubana mlangoni, anasikiliza wanachokisema. Kama umekaa karibu na mwanamke, mwambie, we mambo yako wewe, jamani una mambo wewe. Yaani mwanamke hapiti na jambo, hapiti na jambo, ameenda kukaa mlangoni anasikiliza wanamwambiaje mume wangu hao watu. Na huko anawaza moyoni, da, jamaa wanakula, mtu tatu imemaliza chapati zote, wamekula ndama, wamemfuta. Alafu wanasemezana, na mambo yenyewe wanayoyasema ni mambo ambayo hayawezekani. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako, ukikutana na Mungu kuna na maneno akiyasema hata wewe mwenyewe utashtuka. Sara anasikiliza yale maneno ambayo watu watatu hawa wanayoongea na mumewe. Wanamuuliza, where is your wife? Anasema she's in the tabernacle, sir. Anamwambia tutakurudia tena wakati kama huu baada ya mwaka mzima, na mkeo atapata mtoto wa kiume, sio mtoto wa kike, sio mtoto mwingine yote, wa kiume. Anasema Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake. Akacheka wapi? Hakucheka ili wasikie. Mwenyewe kama mnavyochekaga, unajishtukia shtukia. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, sio watu watatu tena. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Sara alipoona mambo yamekuwa magumu, mstari wa 15, akakana Sara akisema sikucheka. Akajifichua mwenyewe akajidhihirisha kwamba niko nyuma ya mlango lakini sijacheka. Yule malaika akakana Sara akisema sikucheka, maana aliogopa, naye akasema sivyo, umecheka. Story ikaishia hapo. Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Ukiwa mtu ambaye huna akili nzuri za kiroho, unashangaa hawa watu wanataka mpaka na kuingia kwenye ubishi na Sara. Sara anacheka, wao wanamwambia mbona umecheka? Na hawakumuuliza Sara mbona umecheka Sara. Wao wanaongea na baba mwenye nyumba, wanaongea na mwenye ahadi, wanamuuliza mbona Sara amecheka? Abraham kabla hajajibu, Sara akarukia kutoka ndani. Hebu muangalie tena mwanamke, mwambie la wanawake mna mambo. Jambo hujaulizwa wewe. Yaani pengine hata lisingekuwa tatizo. Lakini Sara ameulizwa Abraham, Sara amesharukia, mnanisingizia sijacheka.
Mpaka Bwana anataka kubishana naye. Bwana anamwambia acha mchezo, umecheka. Sara akaogopa akasema, huyu ni kina nani? Wamemaliza ndama mzima, alafu wana uwezo wa kusikia kicheko kilichochekwa ndani ya moyo. Kuna kitu, kuna kitu. Ninaomba Mungu akupe neema ya kuona vitu visivyokuwa vya kawaida ndani ya watu unaokutana nao kwa jina la Yesu. Sara akajua, akaogopa. Anasema sijacheka, ila anaogopa. Wakamwambia umecheka. Akaona isiwe tabu. Lile ambalo Bwana amelisema haliwezi likachelewa, lazima litatokea. Ndio wakamwambia kwa muhula wake tutakurudia. Si tutaona, tutajua ya kwamba ni jambo la kimungu kama likitokea. Lisipotokea pia tunajua sio la Mungu. Haleluya. Ukitaka vizuri kujua ya kwamba jambo hili ni la Mungu au sio la Mungu, lipe muda wa kutosha. Haleluya. Lipe muda tu, lipe muda, liangalie kwa muda wa kutosha. Mambo yote huwa yanahukumiwa na Mungu juu mbinguni na wakati duniani. Ukitaka kujua jambo hili ni la Mungu, lipe muda. Ukitaka kujua haya ni magugu au hii ni ngano, ipe muda. Ukitaka kujua hawa ni samaki au chura, alisema kaka Fredi, lipe muda. Ukilipa muda litatofautishwa tu. Kwa hiyo Mungu akaona sihitaji kumlazimisha Sara ya kwamba atapata mtoto. Ishu wakati upite juu yake, mwaka mmoja tukirudi mtoto yupo. Kwa nini? Kwa sababu kinywa cha Bwana kimesema hayo. Na mimi jioni ya leo nataka nikwambie na nikukumbushe ya kwamba jambo lolote ambalo Mungu amekupangia kwenye maisha yako, chochote ulichokibeba ndani, chochote ulichopangiwa na Mungu lazima kitatokea, whether unataka au hautaki, either unacheka au unalia, either unadharau au unakubali, yeye Mungu haangalii, kwa sababu Sara amecheka na Bwana akamwambia give it time, give it time, give it time. Wakati ukifika utajiona, utaona kitakachotokea. Na akamuuliza, je, kuna jambo lililo gumu la kumshinda Bwana? Jioni ya leo ni swali la kujiuliza. Je, kuna jambo gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Story hiyo inaendelea. Tunamwona Ibrahimu anawasindikiza wale wageni. Alivyowasindikiza anajua namsindikiza Bwana, nampeleka Bwana aende, namtoa Bwana nyumbani kwangu. Akawa anamuuliza, kabla hata hajamuuliza Bwana anasema, je, tumfiche Abrahamu jambo hili ikiwa yeye atawafundisha watoto wake kuishika njia ya Bwana? Ndio wakaanza kumwambia, usituone hivi tumekula, usituone tumekunywa, tuko njiani tunakwenda Sodoma. Tumesikia kilio kikubwa kule Sodoma, tunakwenda tukafanye assessment, tuangalie, je, kilio hicho ni kikubwa kama vile kilipofika mbinguni? Mimi nikawa najiuliza, je, Mungu hauna macho ya kuangalia kuona ya kwamba kilio hicho kimetosha? No, Mungu ni Mungu wa haki, hafanyi jambo kwa kukurupuka, na anao muda wa kutosha. Hata watu wanapewa nafasi ya kutubu kabla hawajaangamizwa. Abrahamu ni mfano wa mtu mzuri, mwombaji kama wewe na mimi. Anaanza kuomba kwa ajili ya ndugu zake. Anasema, je, ukikuta kule watu 50? Malaika anamwambia, Bwana anamwambia, sitaangamiza wale watu. Je, wakipungua 5, 45 sitaangamiza. Je, wakiwa 40 sitaangamiza. Ameshuka Abrahamu anaomba, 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 anaomba mpaka akafika watu 10. Bila shaka Abrahamu alikuwa ana uhakika kabisa ya kwamba watu 10 kwenye mji hawawezi kukosa. Hawawezi kukosa watu 10. Ndio maana akaishia 10, vinginevyo angeweza akashuka mpaka 3. Lakini akawa anawaza, ndugu yangu Lutu ana wafanyakazi kibao, ana wabinti wawili, ukimjumlisha yeye Na mke wake tayari watu wanne. Je, atakosa watu 6 wacha Mungu wa kuongezea pale wafike 10? Lakini alikuwa anajua pia ya kwamba Lutu akienda kuwaambia wakwe zake habari za kuangamizwa kwa mji, pengine wangetubu. Kwa hiyo wangekuwa watu 10, 20, 30 ambao wanamcha Mungu, walioacha maovu yao. Lakini mimi nataka nikwambie, pamoja na maombi yake Abrahamu, wamefika kwenye nchi wakakuta watu wanne, wanne tu, na kati ya hao wanne walio salama watatu. Mke wa Lutu ameshikwa mkono na malaika, anatolewa kwenye nchi, bado anageuka nyuma mkononi mwa malaika. Angekuwa peke yake? Hebu mwangalie tena mwanamke, mwambie, ila wanawake mna mambo. Yaani amekamatwa mkono na malaika, anatolewa kwa nguvu, anaambiwa wewe tokeni huku. Biblia inasema Lutu alienda kuwaambia wakwe zake habari za mambo ambayo yangetokea. Biblia inasema wakamuona kama achezaye. Hawakuwa na hata hofu hata kidogo, hata kuwaza tu ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuangamiza nchi hawakuwa nayo. Lakini nataka kumaanisha nini? Ya kwamba kuna wakati jambo likimshinda mtu aliyetumwa na Mungu, hata Mungu mwenyewe hatalifanya. Jambo likimshinda mtu aliyetumwa na Mungu kwa mkono wa Mungu, likishindikana hapa duniani, wanadamu wakilikataa jambo hilo, hata Mungu hatalazimisha. Kwa hiyo asubuhi ilipofika, Mungu akaona Lutu anatumia muda mwingi kuwashawishi ndugu zake, kuwashawishi mashemeji zake, kuwashawishi wakwe zake watoke. Malaika akamwambia, hawa hawawezi kukusikiliza, toka ujiokoe mwenyewe. Lakini ni nini? Kuna wakati Mungu anatumia watu ambao umewazoea, na wakati mwingine wakiwa wanakuambia jambo ni kana kwamba wanacheza tu, ni kana kwamba wanacheza mchezo fulani hivi. Kwa nini? Kwa sababu umewazoea, umewazoea. Hata wakiongea huwezi kuwasikiliza. Lakini mimi nataka nikwambie, hata kwa habari ya Sodoma na Gomora, Mungu hakuiangamiza ghafla. Hata wakati wamefika kabisa, wakauona uovu, wakaona nchi ina qualify kuangamizwa, bado wakampa Lutu nafasi ya kwenda kuambia watu wachache ambao angewapenda watoke kwenye ile nchi. Lutu alipowachagua kwenda kuwaeleza wakwe zake, Biblia ikasema wakwe zake walimuona Lutu kama achezaye. Ilipofika asubuhi, malaika wakamshika Lutu na binti zake wawili na mke wake, wakaanza kuwatoa kwa lazima kwenye nchi. Na mke wa Lutu amegeuka chumvi kwa sababu aliona wanadamu hao wananipeleka wapi. Malaika wale bado walikuwa kana wanadamu kawaida tu, wenye miguu miwili, wamevaa kanzu zao chafu chafu. Haleluya. Pengine tangu walipokula jana wameanza na kusikia njaa leo. Unawaza mke wa Lutu, wewe mama, umeuona muujiza waliofanya hawa watu jana. Hata kama basi wasingekuwa malaika, watii basi kwa ule muujiza walioufanya. Lakini yule mama hakuweza kufikiria, hakuwaza ya kwamba kulikuwa na umuhimu wa kusikiliza hao watu. Kwa nini? Kwa sababu wanaonekana wanadamu, watu tu wa kawaida. Mama anaonekana amevaa vizuri kuliko wao, ni wasikilize wa nini hawa? Pengine amekaa na mume wake ameongea, anasema hawa watu watakuja watutupoteze. Ndio maana mama anagoma goma kwenda. Anashangaa, mwanaume unakwenda wapi? Unapelekwa wapi? Akagoma kwenda, akabaki, akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Tatizo ni nini? Hakuweza kuona Mungu ndani ya watu waliotaka kumsaidia. Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema ya kukuona wewe Mungu ndani ya watu uliowatuma.
kwa sababu ya kunisaidia kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo wamekuja kama wanadamu. Kwa baadhi ya watu wanataka kuwatenda mabaya kwa sababu ni wanadamu. Ni muhimu jioni ya leo utafakari mara mbili, na kila wakati ukiwa unatembea njiani tarajia kukutana na Mungu. Ukiwa unakuja kwenye nyumba ya Mungu tarajia kukutana na Mungu. Tarajia kukutana na Mungu. Abrahamu alivyokuwa amekaa mpaka aweze kumwona Mungu ndani ya watu watatu, bila shaka alikuwa anatafakari habari za Mungu. Alikuwa anatarajia Mungu uonekane kwangu. Mungu, ninaomba nikutane na wewe. Nina maswali ya kukuuliza. Nimefikisha miaka 100, maisha yangu yatakuwaje? Maombi yake yale, amekaa pale pale nyumbani kwake anaomba. Pengine kama ingekuwa ni leo, mtu ametulia sebuleni kwake ananena kwa lugha, ghafla anaona mtu anaingia, anasema yamekwisha, huyu ni Mungu amekuja. Amewahudumia watu kuanzia mwanzo hadi mwisho, kana kwamba anamhudumia Mungu. Adresi yake anamuita Bwana wangu, sio bwana zangu. Kama angemuita bwana zangu, amepoteza tayari mwelekeo. Lakini anamuita Bwana wangu. God in three persons. Wanazuoni wengine wa theolojia wanasema walikuwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote wamekuja kwa wakati mmoja, na asingeweza kuwatofautisha. Akiwaangalia anaona Mungu mmoja. Uliza, Bwana wangu, Bwana wangu, kama nimepata kibali. Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema ya kuona uungu ndani ya watu uliowatuma kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Nenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ile ya 3. No, sorry, sura ya 6. Mstari wa 12. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 12. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejaribia njia yake duniani. Ilifika kipindi wanadamu kila mmoja anafanya mambo yake, kila mmoja ana njia yake. Mungu amemweka pembeni. Biblia inasema kila mmoja, kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Hii njia sio mbinguni, ya kwamba Mungu alipokuwa amempa Adamu mamlaka ya kuitawala nchi, ikafika mahali vizazi vilivyozaliwa vikajaribia kabisa njia yake duniani. Hakuna mtu anayesikia maelekezo ya Mungu, hakuna mtu anaye mwenye hofu, hakuna mtu anayetenda mapenzi ya Mungu. Uasi umezidi duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, mikono 30 kwenda juu. Uifanyie safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja. Ukautie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanyie dari 3. Hapa Mungu alikuwa anamwambia utengeneze nyumba yenye gorofa ngapi? 3. Dari ngapi? 3. Gorofa 3. Asili ya gorofa imeanzia hapa. Mtu anapewa maelekezo. Kama ingekuwa ni leo, sijui Kama umeona gorofa refu namna hiyo, kwanza kabisa lile gorofa lina urefu wa viwanja vitatu vya mpira wa miguu. Kiwanja cha kwanza hapa mpaka kule, kingine kingine, na maana ile gorofa lilikuwa refu tangu hapa mpaka ile barabara ya kule chini, kama sikosei, kwenye kibao chetu cha kanisa kule. Alafu upana wake nusu ya kiwanja cha mpira kutoka hapa mpaka wapi? Mpaka barabara ile kule inayopandisha juu pale. Alafu urefu wake mita 30. Kila jengo unaloliona, yale majengo ya gorofa, wataalamu wanasema, engineer huko hapo utanirekebisha, ya kwamba kutoka hapo chini mpaka pale juu kwenye nini hiyo, kwenye floor ya kwanza hapo ni kama mita 3, mita 3 na robo, si ndio? Ikizidi sana zile ndefu zinakuwa mita 3.5. Kwa hiyo mita 30 ni kama kwenda juu mara tatu, kama gorofa tatu. Gorofa 10, sorry, si ndio? Gorofa 10, mita 3, 3, 3 mpaka 30. Gorofa 10 kwenda juu. Kwa hiyo hiyo safina imekaa pale inatengenezwa na mtu mmoja. Hakuambiwa watengeneze kwenye ukoo wa Nuhu. Ameambiwa ajitengenezee safina. Unajiuliza, Mungu, kama najitengenezea tu mimi, kubwa yote hii ya nini? Kuna kazi yake, usiulize maswali. Umepewa vipimo, wewe fanya. Kwa hiyo akamwambia uifanyishe dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Kwa hiyo utengeneze gorofa mle ndani kama gorofa tatu. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi na uhai kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke, katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake, wawili wa kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi. Kwa hiyo Mungu alipompa jamaa huyu kusudi hili, anamwambia hao wadudu hutaenda kuwatafuta porini. Haleluya. Anamwambia wawili wawili watafanyaje? Watakuja kwako ili uwahifadhi. Kwa hiyo kumbe huyu kaitwa awe mhifadhi. Amepewa kazi ya kujenga safina. Ukiangalia alichoambiwa akijenge, hata miaka mingapi ungeishi mpaka ukafa hujakimaliza. Biblia haisemi moja kwa moja ya kwamba safina ilijengwa kwa muda gani, lakini kimsingi safina ilijengwa kwa muda wa miaka 120. Miaka 120 hiyo haikuwa ni ya kujenga tu safina. Huku Nuhu anawaambia watu tubuni, Mungu amesema inakuja gharika, watu wote watakufa. Walikuwa wanamcheka tu. Jambo lenyewe limechukua miaka 120. Tangu alivyoanza kusema sema limechukua miaka mingapi? 120. Bila shaka walipofikisha miaka 40 wanamuuliza, wewe, hiyo safina yako ambayo uimalizi na hiyo gharika yenyewe unayoisema iko wapi sasa? Tulikuwa watoto, tumekuwa vijana wakubwa, tunakaribia kuwa wazee na gharika yenyewe haijaja. Wewe Nuhu, acha kutusumbua. Bila shaka hata serikali ilikuja inainuka inasema unaleta taharuki, unawafanya wananchi wawe na wasiwasi bure. Wewe Nuhu, acha hayo mambo. Lakini nataka nikwambie, sema kama kuna jambo lolote ambalo Mungu amelisema kuhusu maisha yako, hata kama litachukua miaka 100, hilo jambo litatimia tu kwa jina la Yesu.
Abrahamu amezaa mtoto wake wa kwanza, mtoto wa ahadi, akiwa na miaka 100 na mama Sara akiwa na miaka 90. Safina ya Nuhu imejengwa miaka 120. Watu wapo wamepewa uhai ili watubu, ili waziache njia zao mbaya, lakini wenyewe wapo wanaendelea na maisha yao, na Nuhu na yeye yupo anaendelea na kazi aliyopewa na Bwana. Watu wanakuja wanamdhihaki ya kwamba unachokifanya hakieleweki, yeye anasonga mbele, anaendelea kuchonga safina. Mimi nataka nikutie moyo jioni ya leo, lile jambo ambalo wameitiwa na Mungu, hata kama dunia yote watasimama upande mmoja wakakuzomea, wewe ukiwa na uhakika umelisikia kutoka kwa Mungu, wewe songa mbele. Hakuna neno hata moja linalotoka kwenye kinywa cha Bwana ambalo halitatimia kwenye maisha yako, na litatimia upesi. Hata kama likichelewa, ni lazima litatimia. Haleluya. 100 years Abraham anasubiria ahadi ya Mungu. Amekufa, kijana wake ndio bado mdogo, hajaona wajukuu, lakini leo hii taifa lililonenwa na Mungu, taifa la Israeli, lipo duniani na lina nguvu vile vile kama vile Mungu alivyosema. Alisema mikono yao itakuwa shingoni mwa adui, hakuna adui yoyote siku hii ya leo anaweza akainuka akasema atashindana na Israeli akabaki salama. Kwa nini? Kwa sababu Israeli ni taifa la Mungu, limetajwa kabla Ibrahim hajabeba, kabla Sara hajabeba mimba, amezaliwa Isaka, amekuwa, amezaliwa Esau na Yakobo. Yakobo amekuwa akawazaa watoto 12, na yeye hao ndio waliokuja kufanyika taifa. Miaka mingi imeshapita. Tunapoongelea taifa la Israeli leo ni miaka mingi imepita, miaka mingi sana, miaka mingi sana, kwa sababu Yesu aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi, leo hii tangu amezaliwa mpaka mimi nimekutwa leo, ameishi miaka 2024, kwa sababu tuko mwaka 2024 after Christ, baada ya Yesu kuzaliwa. Lakini wameishi miaka mingine 1000 kule kabla Yesu hajazaliwa, baada ya Ibrahimu. Lakini jambo lolote ambalo Mungu analisema lazima litatokea, na litatokea vile vile kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama hauamini maneno haya, ni kwa sababu bado unalo tatizo la kutofautisha Mungu na wanadamu, la kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya watu, la kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya wanadamu. Neno lolote ambalo Mungu amelisema kwa kinywa chake kwenye maisha yako lazima litafanyika vile vile kama Mungu alivyosema. Haleluya. Haijalishi ni wangapi wanakucheka, halijalishi unapitia magumu kiasi gani, halijalishi ni kubwa kiasi gani, maadamu Mungu amelisema hilo jambo lipo na litatokea vile vile kama alivyosema katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ananielewa sema amen. Hebu simama pale ulipo, nataka tuombe. Leo unaomba mambo mawili tu, mambo mawili tu. Jambo la kwanza, tuombe neema ya kutambua Mungu ndani ya wanadamu. Ukimwona mtu anapita akikusemesha neno, ujue ya kwamba huyu ni Mungu amenisemesha. Ukipata neema hiyo, hata pia wale waovu wakikusemesha, utajua maneno haya ni ya uovu yamesemwa. Kwa sababu kama usiposemeshwa na Mungu, kuna siku utasemeshwa na mashetani. Kwa nini? Kwa sababu viumbe wa rohoni wapo tu. Ulimwengu wa roho ni dhahiri. Ulimwengu wa roho upo. Ulimwengu wa roho utadumu, utakuwepo, kwa maana ndio ulimwengu halisi. Vitu vingine vyote ni photocopy, ni kivuli cha ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unasemeshwa na viumbe wa rohoni kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Tangu umeanza kuwa na akili umesemeshwa mara nyingi, umesemeshwa na Mungu mara nyingi. Changamoto ya kutokujua ya kwamba huyu ni Mungu anayekusemesha haiondoi ukweli ya kwamba hiyo ilikuwa ni sauti ya Mungu. Haleluya. Samueli Akiwa mtoto amelala kwenye hekalu. Baadaye akasikia sauti inamwita, Samueli, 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 Samueli. Akakimbia kwa baba yake mzee Eli kuhani, akamwambia, baba, nimekuja kwa maana umeniita. Baba yake mzee Eli, baba wa kiroho, wakati ule macho yake yamepofuka, hawezi tena kuijua hata sauti ya Mungu. Akamwambia, nenda kalale, mimi sijakuita. Alivyoenda kulala akaita tena, Samueli, Samueli. Akakimbia tena kwa mzee Eli, baba, nimekuja kwa sababu umeniita. Akasema, mimi sikukuita. Ni kwa nini alikuwa anakwenda kwa mzee Eli? Ni kwa sababu sauti ya Mungu inafanana exactly na sauti ya baba yake mzee Eli. Mungu akiongea naye, anaongea naye kwa sauti ya kama ya mzee Eli kabisa. Mzee Eli akagundua ya kwamba kuna jambo ambalo haliko sawasawa. Kuna mtu ambaye anamuita huyu ambaye hatuko naye. Ndio akamwambia Samueli, ukiitwa tena sema mimi hapa Bwana, nena mtumishi wako anasikia. Alivyosema hivyo ndio Mungu akaanza kuongea naye, akamweleza mambo ambayo yangetokea. Lakini ni nini? Mambo yanakwenda kutokea. Anayekuja kuelezwa ni mwanadamu, tena mtoto mdogo. Cha msingi amekutwa wapi? Amekutwa hekaluni. Haijui hata sauti ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaongea kama baba yake wa kiroho. Mungu anaongea kama mchungaji wake. Mungu anaongea kama kiongozi wake wa wana wa Asafu. Mungu anaongea kama kiongozi wake wa ministry. Nikasikia sauti, nikawaza labda ni Mwalimu Paulo ananiita. Alivyosema nikajua labda ni Jofu amejitungia tu, kumbe ametumwa na Mungu. Baba, sikujua kama ni wewe umemtuma. Ya kwamba watu, hasa watu waliookoka, tunalo tatizo mpaka ujue ni nani aliyemtuma ndio ulifanyie kazi. Wakati mwingine sasa unajikuta unaipoteza njia ya Mungu kwa sababu uliwaona watu na ukujua nani aliyewatuma. Mungu akamwambia Nuhu, jenga safina ukubwa kubwa kabisa, weka ghorofa 3 mle. Na akamwambia au viumbe nao taka waingie ndani watakuja wenyewe kwako. Anasema watakujia ili waingize kwenye safina. Kumbe kuna vitu ambavyo Mungu havitakuja kwako mpaka utakapojua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kuna vitu vingine unavitafuta, haukutakiwa kwenda kuvitafuta, ulitakiwa tu ujue kusudi, huo unalifanyia hilo kazi, ulifanyie kazi hilo kusudi, alafu vitu vingine vitakujia. Anamwambia watakujia, kiume na kike watakujia. Anasema kila namna watakuja kwako, watakuja kwako. Hebu sema watakuja kwangu, watakuja kwangu. Anasema watakuja kwako ili uwahifadhi, ukajitwalie chakula cha kila namna kilicholika, kinacholika, ukakusanye nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao. Unawaza alikuwa anahitaji nguvu kiasi gani kukusanya? Kwa sababu kwenye safina mle kuna tembo, mama tembo na mume wake, kuna baba simba na mke wake, kuna chui na mume wake, kuna kifaru na mke wake, kuna konokono na mke wake, kuna nyungunyungu na mke wake, na wanahakikisha wote wamo kwenye safina, wakanyagani. Ndani kuna njiwa na mke wake, kuna kuku na mke wake, jogoo na mke wake, na mwewe na yeye yupo, lakini hatafuni mtu, yupo na yeye na mke wake, wamo mle ndani. Mtu yeyote aliyeitwa na Mungu, kuna uwezo umewekwa mle ndani. Kama usipofanya kile ulichokiitiwa, ule uwezo utakuwa umo ndani. Inawezekana ni uwezo wa kuomba, uwezo wa kuombea watu wakapona, uwezo wa kutia watu moyo, uwezo wa kufundisha, uwezo wa kuimba, uwezo wa kumsifu Mungu, uwezo wa kuhubiri. Lakini muda wote ukiwa unajisikia haujawa tayari Kulianza kulijenga safina, hakuna chochote kitakachotokea. Haleluya. Nuhu alivyomaliza safina, Mungu anasema viumbe watakujia. Wakaanza kuja, wanyama wanakuja, njiwa wanakuja, ndege wanakuja, kunguru wanakuja, kunguru wa Zanzibar, kunguru weusi, kunguru sijui wa wati, kunguru wa Uarabuni, wote wanakuja kuingia kwenye safina. Hebu sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba neema ya kukuona ndani ya watu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yeyote utakayemtuma kuja kwangu, ninaomba umdhihirishe kwa neema yako katika jina la Yesu. Kila sababu inayonifumba macho yangu nisione wale uliowatuma, ikiwa ni dhambi, ikiwa ni uovu, ikiwa ni ubaya, leo ninautubu kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaiacha kila sababu yoyote inayowaficha mitume na wajumbe uliowatuma juu ya maisha yangu. Leo kwa jina la Yesu ninatubu leo, ninatubu, ninaiacha kila sababu, ikiwa ni dharau, ikiwa ni uzembe, ikiwa ni makusudi, ninaomba Baba leo unitakase kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ufungue macho yangu ili niweze kuona wale watu uliowatuma, niweze kuona wale malaika uliowatuma wakiwa kwenye miili ya wanadamu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila msaada uliotumwa kutoka mbinguni ukaletwa kwa mikono ya wanadamu, leo ninaupokea kwa namna ya rohoni. Ninawapokea wale watu waliotumwa kwa ajili yangu, kwa niaba yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu anza kuomba Mungu akufungue macho ili uweze kuwaona wale watu ambao wametumwa kwa ajili yako, uweze kuwaona wale malaika ambao wamevaa miili ya binadamu kwa lengo la kujificha ili usiwatambue. Na wakati mwingine umepishana nao, wakati mwingine umeachana nao, wakati mwingine umegombana nao, wakati mwingine umepishana nao njiani, wakati mwingine mmebishana. Hebu anza kuomba Mungu akufungue macho ili uweze kuona, ili akituma malaika amevaa mwili uweze kumwona, ametuma mtu kutoka mbinguni uweze kumwona, ametuma mwanadamu lakini ni malaika uweze kumfichua, kama vile Abrahamu alivyomuona akasema, Bwana wangu, kama nimepata kibali mbele zako, uingie kwangu, ukae upumzike, yaletwe maji na chakula ule, ili muweze kuendelea na safari. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana neema ya Kiabrahamu, neema ya Abrahamu, neema ya Abrahamu ya kuwaona malaika na kuwatambua ndani ya watu, iwe juu yetu, iwe juu ya kanisa, iwe juu yangu jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Irapashatalaboreba sandaraba ekaparaba shakala barendere iraboseterebo shakala raba eriapasando raba shakala raba eriabasanta rabo shakala rebo ikaparaba sando raba shatala raba eriaba shakala rabo rikaparamama eriaba shatala raba rendere irebo seterebo shakala raba eriapasando robo shakala raba eriabasanda raba shakala raba. Baba, ninaomba kwa damu ya mwana kondoo, neema ya Abrahamu, neema ya macho, neema ya kuona kwa damu ya Yesu Kristo. Ikaparaba shandalalaba ndoraba setelelele irakadama senderebe shakalada indoraba setelele shakalada barendere rikaparaba senderebe shakalada barikaladaba.
Irababa sededebo shakanaraba.
Ramanda Ekeparabasaya, Ekerabashantanamaya, Rikoposatayanama, Yakaparabasete, Elabasana Makaparia, Elabaseriamande. Baba, mahali ambapo macho yetu yaliwekwa giza kwa sababu ya maovu, tunaomba ututakase, tunaomba rehema yako ifungue macho yetu tuweze kuwaona. Rakeparamande rebosopaanama elebosatayamande rekepasatayamande. Baba, tunaomba jioni leo tupe tena neema yako. Rakeparamande, mahali tulipokuwa tuwasikilizi. Rakepasatayamama ikapasatayamande ramakaparamanda elabasetakepa iyekerabashananama iyandorabashananama ikaparabasaya. Baba, tunaomba utupe neema ekepasatayamande, tufungue akili zetu rakapasatayanama, mahali ambapo tulipofikiri kwa namna ya kibinadamu Bwana, makeparabasaya elakeparamande, maana wewe ni Bwana rikapasatayamande, unazungumza ndani yetu rikapasatayanama ekepasata. Baba, tunaomba mahali ambapo ulitoa msaada kutoka patakatifu kupitia mtu yeyote, tunaomba hiyo neema tena, tunaomba huo uwezo tena. Fungua akili zetu, fungua fahamu zetu. Ikaparamama elebasata ya makapa reyarabasata ekepayamanda na masaya ikapasata ya mane. Tufungue Bwana jioni leo ikapasata ya mane, fungua akili zetu mahali ambapo zimekuwa nzito ikaparabasaya ela makapaya mane ramanda na mashana na mama ekepasata ya namaya iona na makapaya. Tufungue hatua zetu ikapasata ya mane, tuweze kuenenda kama ambavyo tulivyosikia ikapasata ya mane. Kuna wakati Bwana ulisema lakini hatukuenda. Tufungue miguu yetu emakaparamane ranemasata ekepasata ya mane rekepasata ya mane, kila neno ulilotupa ndani ya kusikia ikapasata ya mane, kila taarifa uliotupa ndani ya kusikia ikapasata ya mana eramasata ya mane rakepasata. Baba, tunaomba hiyo neema. Baba, tunaomba hiyo neema tena ikapasata ya mane, achilie tena ndani yetu ikapasata ya mana emashana na mama iyakaparamane emosata ya mane. Tunaomba tena neema, neema na kibali ndani ya hao wasaidizi wa hatima. Tunaomba tena Bwana neema na kibali kwenye mioyo yao, kwenye akili zao, kwenye fahamu zao ikapasana na mama rekepasata ya mane, mahali ambapo tulipoteza kibali mbele zao kwa sababu ya kutokuwasikiliza, kwa sababu ya kutokutii. Ramakapa eana na masaya ikapasata ya mane rakepasata ya mane. Baba, kwa neema yako Baba, kwa neema zako Baba, kwa kibali chako tunaomba tena jioni leo ikapasana na mama ikapasata ya mane, kila baraka, kila neema, kila baraka ya msimu wa mwezi wa nne rakepasata iliyofungamana na mtu yeyote, tunaomba Bwana utupe tena neema tuweze kuipata sawa na mapenzi
Nataka kila mtu jioni ya leo uombe kwa kupewa neema ya kujenga kila ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Lakini cha pili, uombe neema ya kujenga muda mrefu. Nuhu alijenga safina kwa muda wa miaka 120. Bila shaka watu wengine waliwaza ya kwamba kwa sababu kimechukua muda mrefu hakitatokea. Lakini jioni ya leo nimetumwa na Mungu nikwambie, chochote kile ambacho unakisubiri, hata kama kimechukua muda mrefu, lazima kitatimia. Kwa hiyo jioni ya leo, hebu nenda mbele za Mungu, mwambie ninaomba neema. Neema kwanza ya kuifanya mambo makubwa, alafu neema ya kujenga kwa muda mrefu. Neema ya kujenga kwa muda mrefu itatusaidia pia tuishi maisha marefu. Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema ya kujenga kile kitu, ile safina uliyoiweka ndani yangu. Ninaomba neema ya kuijenga ile safina uliyoiweka ndani yangu. Ninaomba neema ya kujenga kwa muda mrefu bila kuchoka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema, ninaomba nitie neema ya kujenga ile safina kwa muda wote ambao umenipa kuijenga. Zaidi ya yote, ninaomba kwa jina la Yesu, vile vinavyotakiwa, resources zinazotakiwa, mali zinazotakiwa, fedha zinazotakiwa zije kwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu anza kuomba sasa upate neema ya kujenga. Anza kuomba neema ya kubeba kila ambacho umekibeba, ile safina uliyoibeba uanze kuijenga, yale maono uliyoyabeba uanze kuyajenga. Upewe neema ya kuyajenga kwa ukubwa wake, upewe neema ya kuyajenga kwa muda wa kutosha, upewe neema ya kutokukata tamaa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Irabashatalabaremosete ikaparabasanda rabashatalaba ekaporabasheteleboshikalala
Eke paramanda na masaka, ena mashanta ya nana maya, reka pakasota, ena masobrahanda na maria, reke makapasoto, ena mashanta ya mande, rakepasana makaparia, ena masobrahanda na maria, rikapasete ya maya, rekeposhana na mama, ikaparamande na masaya.
ikaporabasendedeboshatalama.
Baba tunaomba neema, Baba tunaomba neema yako, neema ya kujenga bila kuchoka, maana imeandikwa rikapasata ya mande, rekepasata ya mande, kwamba wewe Bwana utatupa nguvu. Ikapasata ya mande, rakapasata ya manda, ena maida makapa, eba sobrahana na nana mari, yake paramande. Tunaomba Bwana utupe neema ya kujenga kama ambavyo umetuonyesha. Tunaomba Bwana utupe neema ya kujenga muda mrefu bila kuchoka Bwana, bila kuangalia mazingira, bila kusikiliza maneno ya watu. Tunaomba utupe hiyo neema. Tunaomba rebashana na mama rekeposata ya mama ekeparabasata elabashanta na mama yana na makeparamande rakepasata mande keparia mande rakepasata ya mande. Baba tunaomba hiyo neema. Baba Kuamua kwa usahihi. Ikakosata yananama elabaseteke parama elamashanta yamande ikapasanta.
Tupe neema Bwana, neema Bwana ya kujenga safina, safina, safina. Kanisa lako lijengwe kama safina, kanisa la Maelfu lijengwe kama safina, safina ambayo taifa litakimbilia ndani, safina ambayo taifa litahifadhiwa, safina ambayo familia zitahifadhiwa, safina ambayo Bwana biashara zitahifadhiwa. Safina ambayo mitaji itahifadhiwa. Safina yako, safina yako Bwana, safina yako kanisa, kanisa ni safina. Kanisa ligeuke kuwa safina ili watu wahifadhiwe, wenye njaa wahifadhiwe, wenye kiu wakimbilie pale wahifadhiwe, waliokimbizwa na tabu na shida za dunia wakimbilie pale wahifadhiwe. Rikamaramashatalalala ikapurakata ya masendele katana mama irebo shekelele borika na masendeleba irabasanda rabashakalala marendere. Madhabahu yako kama safina ikaparabasanda rabashakalala eriabasanda rabashakalala eriabasanda rabashakalala eriabasanda rabashakalala. Kama ulivyomwambia Nuhu ya kwamba viumbe wote watakujia, ninaomba sasa kwa damu ya mwana kondoo wakimbize waliopigwa, wakimbize wanaohitajika kuhifadhiwa, wakimbilie, watujie, waijie madhabahu takatifu, walijie hekalu lako, waijie safina yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rekama sandaraba shakalalama enderebo shakalalaba rendereba sandara irababa sandarebo shakalalaba rendere. Wanawake wahifadhiwe, watoto wahifadhiwe, vijana wahifadhiwe, wazee wahifadhiwe, irababa mama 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 mama, wagonjwa wahifadhiwe, rakata ya masendere shakalala, maskini wahifadhiwe, rikamara masendere, wenye tabu mbalimbali wahifadhiwe, ramasendere irabasandara shatalala marendere, kupitia kanisa na madhabahu yako irabasandara shakalala, nchi ya Tanzania ihifadhiwe, ramasendere irabasandara shakalala barandara Jamii zihifadhiwe, ramasendere mali asili ya Tanzania ihifadhiwe, ardhi ya Tanzania ihifadhiwe, ramasendere indarabashakalala barendere basandoro irabababababa sentelelele indarabashandala marendere basendere indarabasandara mashetelele borikalala indarababashandala barendere. Ninataka kwa dakika chache uwakemee na kuwafeka wale wanaokukatisha tamaa, wale ambao wanakung'onga na kukucheka, wale ambao wanasema hautafanikiwa kwa sababu yoyote ile, wale ambao wamesimama kwa lengo la kukupinga. Hebu kamata upanga wako wa rohoni, sema katika jina la Yesu, ninatwaa upanga wangu wa roho ambao ni neno la Mungu, kwa jina la Yesu, kila mmoja aliyesimama kwa lengo la kunipinga na kuharibu kusudi la Mungu juu ya maisha yangu, ninakufyeka, ninakufyeka, ninakufyeka kwa jina la Yesu. Hebu anza kuwafyeka kwa jina la Yesu wale ambao wanakucheka, wanaokufanyia mzaha, wanaozuia usifanikiwe, wanaoharibu ile kazi kwa makusudi, katika jina la Yesu. Hebu anza kuwashambulia, washambulie kwa damu ya mwana kondoo.
Tunawashambulia kwa damu ya Yesu.
Mama
Kila uliyeinuka kutupinga, kila uliyeinuka kutuzuia, nasi tunainuka, maana imeandikwa rakapasata ya mande, kila atakayeona shida juu yetu atatetereka na kufadhaika.
na washambulia, na washambulia, shambulia rika marabose.
Watakaoinuka kushindana wataangamia na kuwa si kitu, nasi tunainuka na neno hilo kama upanga. Kila uliyeinuka kwenye maisha yetu, kila uliyeinuka kwenye njia zetu, kama Mungu aishivyo, rakapasata ya mande, nalituma hilo neno kama upanga, natuma kama moto, natuma kama Hiki nacho hakitakuwako, ninyi nanyi hamtakuwako. Rakapasaka ena mashanta na mama ena makaparamande. Leo tunawafyeka, leo tunawafyeka, leo tunawateketeza na achilia moto makeparamande, natuma moto ambayo neno la Bwana imeandikwa ekepasaka ianda na mashaka iliamkini watakushonana, lakini si kwa shauri la Bwana. Natuma upanga huo na utuma, fyeka kwa moto, fyeka kwa damu ya Yesu, pasuka kwa moto. Wewe uliyeshikilia njia, wewe uliyeshikilia safina, safina ni maisha ya mtu, safina iliyo kazi ya mtu, safina iliyo kanisa, pasuka kwa moto. Makeparamande, na amuru mawe ya moto, maana amuru mawe ya moto kutoka mbinguni ya kushukia mahali ulipo. Rakapashata ya mande enekaparamanda na masaka. Leo pasuka, pasuka kwa moto, tunakupasua na mabaya yako na hila zako na uharibifu wako na uovu wako. Pasuka kwa moto, pasuka kwa damu ya Yesu, pasuka kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, achimbaye shimo ndiye anatumbukia. Amakapasata kwetu imeandikwa, kila silaha inayoinuka haitafanikiwa, haitafanikiwa. Tunapindua mabaya yako, tunakupindua na wewe. Rakapasata ekepasana na mama ikaparamande, kila njia unazozitumia tunazifunga, tunazifunga. Umakapaya manda.
Nanyamazisha kila kicheko cha moyoni, kicheko cha kukatisha tamaa, kicheko cha dharau, kicheko cha kukata tamaa, kicheko cha kutokuamini, ninakifuta kwa damu ya mwana kondoo na kifunga kwa jina la Yesu. Wale mnaocheka ndani, kicheko, kicheko, kicheko cha kukata tamaa, kicheko cha kukatisha tamaa, kicheko cha kushindwa, leo kwa damu ya mwana kondoo na kinyamazisha, na kinyamazisha, na kinyamazisha, na kinyamazisha, na kinyamazisha kwa jina la Yesu. Na nyamazisha kila kicheko, na nyamazisha kicheko cha adui, na kinyamazisha kwa damu ya mwana kondoo. Ekaparabashatalala eriaboshakalamarendedebo ikaparabashandarabashaka ekaparabasendedede. Kicheko cha kurudisha nyuma, kicheko cha kukatisha tamaa, kicheko cha kutokuamini, leo na kunyamazisha, na kinyamazisha, na kinyamazisha, na kinyamazisha, na kinyamazisha kwa jina la Yesu. Nyamaza, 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 nyamaza. Ekaparabashandaraba, ekaparabashandarabashatalala, ekaparabashandarabashatalala. Kicheko cha maadui, kicheko cha kukatisha tamaa, kicheko cha dharau, nina kinyamazisha, na kinyamazisha gizani, na kinyamazisha gizani leo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, kila kicheko cha kutokuamini, kila kicheko cha dharau, kila kicheko cha kukosa imani, leo kwa jina la Yesu ninakinyamazisha, ninakinyamazisha, ninakinyamazisha kicheko cha rohoni na kicheko cha moyoni na kicheko cha mwilini kinachosababisha nikate tamaa, kinachosababisha nijisikie vibaya, leo kwa jina la Yesu ninakinyamazisha, ninakinyamazisha, ninakinyamazisha kwa jina la Yesu. Hebu mtu mmoja apige kelele, sema amen. Haleluya. Bwana anasema hata kama Sara amecheka, Isaka lazima atazaliwa. Isaka atazaliwa kwa kicheko au bila kicheko cha Sara, kwa dharau au bila dharau ya Sara. Kicheko cha Sara akizuii Isaka asizaliwe. Wakati wa Bwana ukifika, Isaka atazaliwa. Kama ni moyo uache ucheke, kama ni adui mwache acheke, lakini kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Hebu sema imekuwa kwa jina la Yesu. Hebu tumtolee Mungu sadaka zetu kwa mwendo wa ufufuo na uzima. Wana wa Asafu, tafadhali utupe wimbo wakati tunamtolea Mungu sadaka zetu.
Hebu kamata sadaka yako mkono wako wa kuume, tumtolee Mungu sadaka zetu. Kama unayo sadaka yako tayari mkononi, nisikie amen. Sijasikia amen yako. Kama unayo sadaka yako mkononi, nisikie amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu, watoto wako tumekamata sadaka zetu mikononi mwetu, tuko tayari kukutolea. Ninaiweka wakfu sadaka hii, uitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninambariki kila mmoja, ninaubariki moyo, ninabariki mkono, ninaibariki kazi iliyozaa fedha hii, ninabariki mkono unaokutolea, ninabariki afya inayokutolea, ninabariki kazi ya mikono yake. Baba, ninaibariki familia, ninabariki mtu mmoja mmoja, nambariki mwanaume, nambariki mwanamke, nabariki mtoto. Yeyote anayekutolea sadaka yake jioni ya leo, umbariki. Fungua milango ya fedha mbele yake. Ule mlango mpana mkubwa uliofungua mbele yake ubaki wazi daima, aingie na kutoka akitwaa wingi wa fedha, wingi wa dhahabu, wingi wa mazao, wingi wa wanyama, katika jina la Yesu. Baba, umpe fedha nyingi ya kumtajirisha. Na yule ambaye ana fedha mkononi mwake kukutolea jioni ya leo, ninaomba uweke fedha mikononi mwake, fedha elfu elfu kwa ajili ya kukutolea sadaka na kwa ajili ya kujenga maisha yake, katika jina la Baba na la Mwana. Ninaomba ufalme ujengwe, falme za dunia zigeuze kuwa falme za mwana kondoo, kwa sababu ya sadaka ya jioni ya leo na sadaka tunaitoa katika madhabahu takatifu daima, kwa jina la Yesu, amen. Karibuni, pita mbele umtolee Mungu sadaka yako kwa mwendo wa haraka. Mbegu ya imani nasubiri Bwana ufanye, nimepanda mbegu ya imani nasubiri Bwana ufanye, nimepanda mbegu ya imani nasubiri Bwana ufanye. Ninaomba usimame pale ulipo, na nataka nikuache mapema kidogo ili ukajiandae na mkesha. Tutaanza mkesha wetu saa 5 kamili. Pastor Saganda, saa 5. Saa 5 kamili. Kwa hiyo nenda kapate muda kidogo wa kupumzika, pata chakula, alafu baadaye saa 5 kamili, saa 5 kamili. Ukifika hapa saa 4:30 ukaanza kutafakari wema wa Bwana, itakuwa vizuri. Lakini saa 5 kamili nitasimama mwenyewe kuongoza maombi, na ninaamini atakuwa mkesha mzuri wa kupendeza ambao hujauona muda mrefu. Hebu weka mikono yako juu namna hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunapojiandaa kuja kukuomba tena kwenye mkesha, tukiwa tunanyamazisha kila kicheko kisichotoka kwako, kicheko cha dharau, kicheko cha kukata tamaa, kicheko cha kudharauliwa, kicheko cha kushushwa chini, kicheko ambacho kimetufanya tusiinuke na kujiona tusiokuwa na thamani. Baba, ninakutukuza na kukuhimidi wewe peke yako. Ninawaachia watoto wako katika mikono yako mitakatifu. Wale ambao hawataweza kurudi kwenye mkesha, ninaomba uwatunze. Yule malaika anayewatunza watakatifu waambatane na watoto hawa, uturudishe, utulete tena salama katika nyumba yako, kwa lengo la kuisikia sauti yako na kukupazia sauti zetu. Ninawabariki kila mmoja, ninaponya chakula chao, ninaponya maji yao, ninaharakisha miguu yao tena kuingia katika hekalu lako siku ya Jumapili, ili ndimi elfu elfu ziweze kukusifu wewe, kwa maana ndimi elfu elfu hazitoshi kukusifu. Basi ninaomba Ndimi elfu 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 zilete mahali hapa kwa ajili ya kukusifu. Basi ninaomba tena wale ambao umewaandaa waanze kuandaa siku ya leo usiku, waandae siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili asubuhi, walete katika hekalu hili takatifu kwa lengo la kukusifu na kukuabudu na kukuinulia sauti zetu katika shukrani. Baba, ninawaacha watoto hawa katika mikono yako mitakatifu, ninaomba watunzwe. Ninaomba kwa ajili ya mkesha wa leo, tunaomba ututembelee, usikie maombi yetu, ukae pamoja nasi, utusitiri bandani mwako siku ya leo tena, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Basi Mungu akubariki. Tuonane baadaye kidogo kwenye mkesha mzuri, mkesha wenye nguvu, mkesha wa baraka sana. Usipange kukosa.